Kamanda mkuu wa eneo lile ambaye anaitwa Konate, yeye ambaye ndiye ambaye nimekuambia sasa hivi amekamatwa, ipo kizuizini, ambaye ndo alihusika na mpango wa kumpa sumu Ibrahimu Traore, akaandaa hafla ndogo ya chai kwamba Mheshimiwa Rais, baada ya kudiskasi mambo ya ugaidi tupate kikombe cha chai. Mara baada ya kikombe cha chai akaandaa hiyo hafla, wakaja wahudumu. Kama unavyojua marais wanapokuwa, kamanda hawezi kuhudumia, wanakuwa ni wahudumu wavulana wa jeshini wale. Kwa hiyo akawa anahudumia. Mara baada ya kuhudumia, Ibrahim Traore alipokiona kile kikombe cha chai akakiweka kwenye meza ndogo na akasita kunywa. Baada ya hapo, Konate akamwambia, Mheshimiwa Rais, kunywa kikombe cha chai ni ishara nzuri sana ya upendo kwa jamii hii ambayo tunakomesha nayo ugaidi. Traore akamwambia, nitakunywa, mbona una haraka sana? Baada ya hapo ikatokea hali ya sintofahamu na kamanda Konate akakamatwa. Sasa swali kubwa, huyu Traore aligundua vipi kwamba kile kikombe cha chai kilikuwa kina sumu? Ni kwamba siku mbili nyuma kabla ya Pasaka, kwa maana ya kwamba ili tukio lilitokea Pasaka ya Jumatatu. Sasa siku ya Jumamosi asubuhi Traore alipokea kimemo kidogo kikisema kwamba watajaribu kukuua kupitia chai. Na mara baada ya hapo Traore akuchukulia ile habari kama mzaha, mara baada ya kuipokea kutoka kwa majasusi wake ambao pia wanasaidiwa na Urusi, akaamua kwenda nayo sambamba. Kwa mara baada ya kupewa chai akasita na akamshuku huyu kamanda Konate kwamba kwa nini anamlazimisha kunywa ile chai. Kwa hiyo mara baada ya hapo Konate akakamatwa, aseme ukweli, akabananishwa na mawasiliano yake yakachunguzwa. Baada ya kuchunguzwa ikajulikana kuna miamala mikubwa sana ambayo huyu kamanda Konate anaipokea kutoka nchi za magharibi. Wakaendelea kuichunguza hii miamala anatoa kwa nani. Hiyo namba ikawa ni ngumu sana kuitrack. Lakini mara baada ya hapo wakaendelea kuchunguza, wakapata simu moja hivi.